Welcome to today's episode. As always, I'm your host, Jal Msumba, and today I must prepare you mentally because the show we are going to get today is very emotional. I'm hosting Alice. Alice was the last person who spent time with her brother before he cut his life short. So we are going to get the full details on what happened and why the brother had to end his life. So for full details, let's get it. Hi.
Hi team, poa sana, niko mzima sana.
Mambo, uko mzima? Shukran sana kwa kufika mahali hapa. Ningependa utupe majina yako, alafu utueleze ni nini kilifanyika.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Alice Njeri. Nilizaliwa Thika, area inaitwa Wango, na wazazi wangu walikuwa wavunaji kahawa, wamenilea na maisha ya kuvuna kahawa. Nikakuja nikatoka Wango nikiwa mdogo, nime grow in Juja. Pia walikuwa wanaendelea kuvuna kahawa kwa mashamba. From there, sasa ndivyo nika grow in Juja, nikakuja Ruiru nikiwa mkubwa na niko second born kwa familia ya watoto 10. Niko na miaka 24.
10.
Yeah. Niko na miaka 24 na tumepitia jangwa kubwa sana ya maisha, mi na watoto wetu. Kwa maana pia kupata chakula, pa kulala ni shida, juu wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kutulea. Yeah. Kakuja tukiwa na brother yangu, kulikuwa usiku. Harakati ile ya kupitia ile jangwa la maisha, akakuja akaniambia mi
Wazazi, kazi iliisha ya kuchuna kahawa ama ni nini kilifanyika?
ilikuja ikaisha, hizo mashamba zikauzwa, ikakuja ikaisha. So wazazi wakaanza kuteseka sana juu kupata chakula ndio tukule ilikuwa pia shida. Tunalala njaa, tunakula the following day. Tukapitia maisha magumu sana. Juu sasa ikafika mahali watoto wetu wakaanza kuteseka sana.
Na wakati huo unaenda shuleni ama shule umeacha?
Nilikuwa naenda shuleni. Yeah. Ikakuja mahali ikafika, brother mwenye amenifuata nyuma akaniambia yeye anachoka kuyapitia haya. Ni magumu sana kwa maisha, kama hatupati chakula, kulala ni shida, yeye amefika mwisho.
Mwaka gani huo sasa?
Ilikuwa 2016. Yeah. Kakuja ina asubuhi hivyo ndivyo tulipata kama amejitoa uhai.
Mwisho wake maisha ya before ajiue mlikuwaje? Siku yake ilikuwa kivipi ndio ukajikuta amejitoa uhai? Ni mtu ambaye alikuwa ameonyesha dalili ama ni nini?
Alikuwa ananiambia amechoka, najaribu kumvumilisha, namwambia haya yataisha, lakini ananiambia haya hayaishi, bado yanaendelea. Juu yamekuwa changamoto sana, juu pia kukula ni shida.
Alikuwa anaenda shuleni ama?
Yeah, alikuwa candidate wa class 8. Yeah. Mi nikadhani ni jokes. In the morning
Wakati alikuwa anakueleza hivyo ilikuwa ni wakati wa saa ngapi hivi?
usiku,
Na je, we ulichukulia kivipi? Ulieleza wazazi ama?
sikuwaeleza wazazi juu alinielezea usiku saa 6 hapo usiku hapo saa 6 ndivyo aliniamsha akaniambia keti. Juu hiyo time tulikuwa tumelala njaa. Akaniambia mimi dada yangu nimechoka kuyapitia haya, sitayaweza tena. Yeah. Ndio asubuhi aliamka kitu saa 2 akaenda akajitoa uhai, tulikuwa tunajua kitu saa 7.
Kwa hivyo alilala mpaka asubuhi, mkamuona asubuhi kama mnaongea na yeye.
Yeah. Yeah, tukamuona alikuwa na furaha, akatuambia ameenda kuoga, but hakufika. Alienda sijui alifikiria aje, akaenda akajitoa uhai. Ilikuwa changamoto sana juu kupata pia pesa ya kuchangisha ndio akuje apumzike.
Akishajitoa uhai, nani alimkuta na familia walikuwa wapi wakati huo? Na alijinyongea wapi, kwa nyumba ama wapi?
Familia haikuwa karibu, juu mama alikuwa kazi na pia baba alikuwa kazi, ni mimi nilikuwa kwenye boma. Alijitolea uhai kwenye compound kwa mti akajihang juu. Our neighbor akipita ndivyo akampata kama amejihang. Akakuja akatuelezea, akakuja akaniita, akaniambia njoo muone kaka, aliniambia njoo, mimi nikatoka mbio. Vile nilifika mahali pale nikapata ni ndugu yangu amejitoa uhai.
Alikuwa tayari ameshaaga.
Alikuwa ameshaaga dunia. Yeah.
So step gani nataka tu tueleze ukiendelea, like ni step gani ulifanya, mambo ilikuwa aje, ndo maisha ikigeuka ikiendelea hivyo, ndo nisikuwe nakuuliza maswali.
Wazazi wangu walikuwa kazini, walipigiwa simu, jambo lililotokea, wakakuja sasa pale nyumbani ni kilio tu. Na pia kutoka hapo hatukuwa na lolote wala chochote, juu pia pesa za chakula zilikuwa shida, ndivyo mchango ikakuja ikaanzia, watu wakatutenga juu ya kuona brother yangu amejitoa uhai, juu ya zile shida tunapitia. Hakuna mtu angependa kuitanishwa na sisi hiyo area ama kuonekana na sisi ama kuitanishwa na sisi. Tulijichukia sana na tukajikosa kwa jambo lililotokea juu ya jangwa la shida pale nyumbani. Yeah. Tukakuja ndugu yangu akapumzika. Nilihisi uchungu sana wakati nilikuona mmoja mwenye tumezaliwa na yeye amejitoa uhai. Nikiwa kama Alice, nikaona siwezi yapenda kuyaona haya tena pale nyumbani, juu tumepitia jangwa la maisha sana. Nikatoka nyumbani juu sikuwa na chochote kwenye, sikuwa na hela yoyote. Nikaenda pale kanisani, nikaongea na pastor. Akaniambia unataka usaidizi gani Alice? Nikamwambia mimi ningependa unisaidie na jinsi ya kupata pesa za kuchukua passport, niondoke nikatafute kazi niwasaidie familia yangu. Pastor alifanya mchango mle kanisani, ndio nikapata hela za kuchukua passport. Passport yangu ikatoka, nikakonektiwa na neighbor.
Mambo haya yote yakiendelea, wakati huo ulikuwa umesoma, umemaliza shule ama umeachia njiani?
Niliachia nyumbani juu pia mimi nilikuwa na tatizo ya kulipa karo ya shule. Sikupata karo. Pia mimi huo muda kaka yangu akijitoa uhai nilikuwa mle nyumbani, sikuwa naenda shuleni juu ya kukosa karo.
Ulikuwa umeachia?
Form 2. Yeah. Saa pastor nikaja nikachukua passport, nikaondoka kwenda mle Qatar. Nilipofika mle Qatar, nikidhani nimeenda kuachieve goal ya familia yangu ili iwache kupitia yale mashida inapitia. Nilienda nikapata familia moja kubwa sana. Ile familia ilinitreat, nilijua ni familia mbovu kwa siku ya kwanza, kwa sababu ilinitesa kwa kama kulala nililala kwenye sakafu, chakula sikupata, nilifanya kazi usiku na mchana, walinichapa, maji si kuyaona pia nilifika muda nikaanza kunywa maji ya choo. Nilijaribu kuvumilia juu ya kuona nikirudi nyumbani na familia yangu inapitia haya mateso, na ndio tegemeo sasa, ni mimi tegemeo mle nyumbani. Wacha nikajaribu kuvumilia. Nilishindwa kuyavumilia juu kufanya kazi tumbo kama haina chakula hauwezi kuyavumilia yale yeah.
Hawakuwa wanakupea chakula? Na ilikuwa familia ya watu wangapi?
Ilikuwa familia kubwa sana juu ni kama kutoka shosho ya sasa nitakueleza aje, shosho ya ile familia kutoka ni familia ya kutoka chini hadi juu.
Walikuwa wanaishi wote pamoja.
Yeah.
Mapokezi yao siku ya kwanza ni watu ambao walikulaki ile ya kuonyesha ni kama wanakujali ama hawakujali kabisa?
Hawakunijali juu siku ya kwanza ndio waliniambia ndio hii room yako ya kulala, na sikupata mattress, ni room but nililala kwenye sakafu. Nikaona hii familia hainijali hata kidogo. Yeah. Saa kutoka hapo ndio nikapigia agent wangu simu, nikamwambia mimi nachoka kuyapitia haya, pia mimi nahisi kujitoa uhai juu nikirudi nyumbani kuyaona familia yangu inapitia haya na nimeenda na wamejua ni mimi tegemeo ya mle nyumbani, mimi nimefika mwisho juu sitaweza kufanya hii kazi. Akaniambia Alice, vumilia, tutajaribu kuongea na hao watu wenye watakupatia chakula.
Hawakuwa wanakupea chakula kabisa.
Hawakuwa wananipa chakula, labda sasa wakipika saa 2 wananiambia niondoke, wakimaliza kupika na kukula chakula zao wananiambia nioshe vyombo, sasa nitakula mabakisho. Sasa kutoka hapo ndivyo agent wangu aliniambia Alice, at least hata ujaribu juu hauna hela za kulipa tiketi ya kurudi, ufanye kama miezi 3. Ukifanya miezi 3 ndio utapata tiketi ya kurudi.
Mimi nikamwambia wacha nijaribu kuvumilia. Nilivumilia hadi miezi 3 ikaisha, nikapata tiketi ya kurudi.
Hawakuwa wanakulipa wakati huo, hawakulipa pesa yoyote?
Sasa hizo pesa wangenilipa, wanilipia hiyo tiketi ya kurudi. Kurudi mle nyumbani tena nikapata shida zimewakumba kabisa. Juu ni mimi nilikuwa tegemeo mbele na nyuma, hata hawana mahali pa kuishi, wanakaa kwenye kibanda kinanyesha. Mama ni mgonjwa juu ya depression ya ule kaka yangu, alikuja akagonjeka juu ya depression, hawezi chochote, hawezi kazi yoyote, hata wanalala karibu siku 2 njaa, hawakuli chochote.
Na Alice, unaposema kwamba walikuwa wanaishi kwa kibanda pale nyumbani, hiyo nyumba ya nyumbani ilikuwa ni nyumba yenye mnalipia kodi ama ilikuwa ni shamba lenu?
Ni mahali walijenga ka kibanda hivyo ndio waone pahali pa kuishi, kwa shamba yetu. Ilikuwa mahali walijenga ka kibanda ndio Yeah.
Kwa shamba ya mtu? Na kakako alipoaga alizikwa wapi?
Alizikwa kwenye shamba la nyanya yangu nyumbani. Tulikosa mahali pa kumzika, akapewa pa kulazwa na nyanya. Yeah. Sasa kutoka hapo ndio nikaona nimerudi nyumbani na haya maisha ni magumu sana, na ni mimi nilikuwa tegemeo. Nikafeel hata mimi naweza mfuata kaka yangu juu ya zile shida zenye ziko, kuziangalia zile shida ziko nyumbani, nikajifeel pia mimi naweza jitoa uhai.
Na nitakukata kidogo ndio ufike muda, ni muda gani ambao ulikuwa hapo katikati baada ya kuzika ndugu yako na we kwenda Qatar? Ulikaa ukapona ama ulizika kama umeenda?
Nilikaa kama miezi 3. Ndio sasa nikaanza kushughulika na hiyo mambo ya passport. Juu ya mambo ya passport ilikawia sana. Nilipumzika kiasi sasa ndio nikaondoka mle nyumbani. Yeah. Sasa kurudi mle nyumbani kupata familia yangu iko na changamoto zimekuwa kubwa sana hadi zimeongezeka. Nikaona heri pia mimi nimfuate yule kaka yangu, lakini nikaona kwa sababu wazazi wangu ndio wananitegemea na pia watoto wetu wanasoma na walikuwa wanajua ni mimi tegemeo, wacha nijipe nguvu juu ni mimi tu na baba tunaweza saidia ile familia. Nikachukua, nikaona sina otherwise, sina mahali pengine naweza pata kazi, masomo sikuyamaliza. Nikachukua karatasi, nikaandika namba yangu kila mahali, nikasema, nikaandika mama fua. Yeyote anaweza kuwa na ile kibarua anaweza nisaidia ndio ili familia yangu ipate chakula. Juu pia baba kazi anapata leo, anaenda mjengo, analimia watu, sometimes anakosa, analipwa kama 100, hatuwezi pata chakula cha kutosha pale nyumbani juu tuko wengi. Yeah.
So uliporudi nyumbani ndio ulioleka ama ulioleka kabla uende Qatar? Nataka unieleze ndio pia watu pia wako na ufahamu maisha yako yalikuwa kivipi.
Nilioleka wakati nilirudi kutoka Qatar. Wakati nilioleka, niliolewa na mtu mwenye
Ulirudi ndio ukaoleka immediately ama ulikaa? Nataka like unieleze ndio nielewe vizuri.
Yeah. Nilirudi nikakaa kwanza harakati za kushughulika pale nyumbani, kutafuta kazi ndio familia yangu ikapata kushiba. Nikapatana na sasa mwenye alinioa, bwana yangu. Akanioa juu alikuwa anajua tatizo la nyumbani kwetu, hakunibeba kama mke wake. Alitake advantage juu ya ile shida napitia pale nyumbani. Pia yeye alinitesa sana. Ikaja mahali nikapata mimba yake. Alinitesa pia, hata chakula hanipei, anakuja kama akitokea kazi atakuja kesho. Juu anajua pale nimetoka katika familia ya ufukara, hakuna mahali pengine naweza enda. Nikaja nikapata mtoto na yeye. Pia akaendelea tu, hakuyaacha yale mateso, aliendelea kunitesa. Mtoto akifika umri wa kutambaa ndivyo akakuja akaniacha na mtoto. Na akaniachia nyumba ikiwa na deni ya 20,000. Hakuniambia anaondoka, hakuniambia kwamba anaondoka. Alikuja akaniacha kwenye jangwa kubwa sana. Juu niko na mtoto, nyumbani pia ni mimi nilikuwa tegemeo, ameniwacha na mtoto, nashindwa sasa nitarudi aje pale nyumbani na huyu mtoto. Na pia tunapitia shida pale nyumbani. Nilikuja nikachotwa vitu zote juu nilikuwa nimekaa kama miezi 3 kaa sijalipa nyumba. Sikutoka na chochote pale nyumba. Yaani sikutoka na chochote kwa hiyo nyumba.
Nirudi na mtoto nyumbani, tukaanza, nikaendelea
Wakati huo ulikuwa unakaa wapi? Na akitoka alikuongelesha, alikwambia kitu chochote ama aliamka tu kama ameenda?
Hakuniambia. Nilimkosa siku ya kwanza, nikadhani atarudi. Wiki ikaisha, hadi wa leo sijai muona. Mtoto akigonjeka, mtoto ananitegemea, familia yangu inanitegemea. So shida zikakuwa changamoto kabisa. Zikakuwa mingi. Hadi nikienda kufulia watu nguo ikafika mahali naanza kugonjeka, naanza kubleed. Juu ya kufua nguo excess, napewa nguo mingi. Juu mtu anajua shida zangu, ananilipa kama 150 mia. Juu anajua huyu hana chochote. So kutoka hapo familia yangu ilipitia nini shida kubwa sana. Changamoto zikaongezeka juu pale nyumbani nina mtoto, mama hawezi chochote, anahitaji dawa za depression na pressure. Tunahitaji kukula, tuko kwenye kibanda, hatujatoka kwenye kibanda. Tukiendelea tunasaidiana na baba.
Hiyo kibanda ilikuwa ni ya mtu ya biashara ama ilikuwa ni kibanda ya nini?
Ilikuwa ya mtu ya biashara, ya mboga. Ya. Ndio mimi na baba tukasaidiana, mimi nikitafuta chakula na yeye anatafuta hela kidogo ya kutafuta at least rent tutoke kwenye kibanda tuingie hata kama ni kanyumba kadogo. Tukakuja tukang'ang'ana kabisa, tukatoka kwenye kibanda tukaingia kwa kanyumba. Juu hadi saizi hiyo nyumba hata huwa tunashindwa kuilipa. Tunashindwa ni chakula ama ni nyumba tutalipa, tunaishi tu kwenye giza. Na watoto wetu wako na shida, wakifika kwenye darasa la 8 wanashindwa kuendelea na masomo yao juu ya ile shida iko nyumbani. Yeah.
Sasa hii mnaishi wapi? Na Alice, pia ningekurudisha kidogo, manake wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho pia kukaa na ndugu yako kabla ajitoe uhai. Kuna vile imeweza kusumbua ama wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho na ndugu yako kujitoa uhai? Ni huwa unahisi kivipi unapoona zile shida unapitia na bado hizi shida ndo zilisababisha kifo cha ndugu yako?
Huwa nahisi vibaya juu pia ni uchungu sana. Na pia huwa nasikia pia mimi nimefika mwisho, nasikia kujitoa uhai, lakini naona nikijitoa watoto wetu ndio wananiangalia juu, hakuna mtu mwingine. Na mtoto wangu pia ananiangalia juu, najipatia tu nguvu. Lakini kuna muda ulifika dada yangu mdogo nikajipata kwa ile situation kama ya kaka yangu. Asubuhi aliamka na alikuwa anataka kujitoa uhai pia yeye. Ni mimi nilimsaidia, nikamuongelesha, nikamwambia haya yataisha. Ananiuliza,
Alikuwa anafanya nini?
alikuwa amejihang kwa dirisha, anafungilia pia scarf, the same same scarf kwa dirisha ndio ajitoe uhai. Akaniambia mimi nimechoka kuyapitia haya, namwambia vumilia, niko nitawasaidia. Lakini ananiambia ona venye tunateseka, hakuna mtu anataka kutuona kwenye kanisa. Tukidhani tunaenda kwenye pia kanisa kufurahia na wale wengine, juu pale kijijini wametutenga, kanisani pia wanatutenga juu ya shida zenye tunapitia. Yeah.
So umejaribu kuomba msaada kanisani pia hakuna saini yoyote ya kuonyesha unaweza saidika?
Tunajaribu kuomba msaada kanisani, hatupati msaada wowote, ni kudharauliwa, kutengwa, maisha kama hayo. Hadi juu ya zile shida tumepitia, tumeandika pia nyimbo, hatuwezi zitoa juu ya ile shida tuko. Mungu anatuongelesha na nyimbo, tumeziandika, hatuwezi enda mbele hatuwezi enda studio juu hatuna usaidizi wowote.
Umeandika nyimbo za aina gani na umeandika wewe na nani?
Ni baba yangu na dada yangu wameandika hizo nyimbo, ni za gospel. Yeah.
Ni nyimbo kama ngapi na mmefikia wapi na vipi mngependa msaidike?
Wako na album moja na ningependa wasaidike na njia ya kwenda studio juu ni nyimbo za maana sana. Juu ya ile uchungu yenye tunapitianga, wakapata kuangaza injili, mwenye anapitia shida pia yeye apate nguvu. Yeah.
Tunapozungumza sasa hivi mko wapi na mama yako ako hali gani?
Tunaishi Ruiru. Mamangu hana hali mzuri ya maisha juu pia dawa kupata, akikosa dawa anaanguka. Akikosa chakula anaanguka.
Ako na shida gani kando na depression?
Ako na pressure na depression juu ile kitu ya hiyo suicide ya brother yangu ndio ilimuaffectingi.
Pia ile shida tunapitia inamuaffect kabisa, anashindwa afanye nini na ni mgonjwa. Akikosa dawa, na ni lazima pia kunywe dawa kama amekula. Akikosa dawa, ana dawa na ana chakula, so anakaakaa akiwezwa na ile ugonjwa, yeah.
Na hawa ndugu zako wengine washamaliza shule ama bado wako shuleni na je, wanaenda shuleni?
Pia ndugu zangu wako shuleni wanaendelea na masomo yao, wako kwenye primary, wako primary.
Wote?
Lakini kuna mwenye alimaliza this year, alimaliza class 8 this year, na kuna dada yangu mwenye ako form 1 haendi shule juu ya kukosa karo, ako pale nyumbani. Aliingia tu form 1 hakuwa na uniform, akatengwa juu pia ya kukosa karo akafukuzwa juu hafanani na wale watoto wengine, anaenda na civilians na wale watoto wengine wako na uniform, anaonekana ako na shida mingi sana kwa shule akafukuzwa.
Alice, unajua watu wengi watakao kuwa wanakutazama watakuwa na maswali na ningependa ujibu haya maswali manake wengi watauliza mnapopitia hizi shida huwa kunakuwa na zile familia, the extended families, kama ndugu, baba ya ndugu ya baba yako, so the uncles, aunts, watauliza familia, je, hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kujitokeza kwenye hizo familia mwenye anaweza washika mkono?
Hakuna mtu yeyote kutoka brother yangu aage dunia, walitutenga wote juu walikuja pale nyumbani wakati wa maombolezi, wakaona ile shida tuko nayo. Hakuna mtu hata anatakanga kuchukua simu kuyasikia matatizo yetu. Hakuna mtu anaweza sema saizi anatushikanga mkono. Wacha mimi niamke nikazururishe chai tupate supper, ama babangu amke akatafuta vibarua za kulimia watu na mjengo, hatuwezi kula na tutosha, hizo chakula tunapatanga huwa hazitoshi.
Na kando na pande ya baba, hakuna mtu yoyote saidia mama ama mama yako peke yake tu?
Mama ako peke yake, hamna mtu mwingine. Yeah.
Kwa hivyo tukimaliza, ningependa kama kuna jambo lolote ambalo ungeweza kuelezea Wakenya ambao watakuwa wanakutazama, ungeweza kusema nini?
Ningesema Mkenya ako hapo, mwenye ako na uwezo, anaweza tushikilia kama familia, anaweza shikilia familia yangu. Juu sitaki kuona familia yangu ikiteseka ama watoto wanajitoa uhai juu ya mashida, wanaweza tushikilia. Anaweza tushikilia. Juu hadi ile nyumba tunalala, tunalalanga ni single. Tutoshei kwa hiyo room hadi kulala ni shida. Tunalala kama tumefinyana. Mtu anaweza tushika mkono. Hivyo ndivyo naweza sema.
Na umesema kwamba unaweza fanya kazi yoyote. Kama mtu anaweza kutafuta, anaweza kutafuta wapi? Ama anaweza kupata vipi?
Naweza peana namba yangu kwa mtu mwenye anaweza nihitaji. Naweza peana namba yangu saa hizi. Ndio 0111 46 33 73. Ni 0111 46 33 73 ama 0735 94 62 80. Yeah.
Shukran sana Alice, natumai kwamba yule mtu yoyote ambaye ataweza kuguzwa na kusikia stori yako vile inaendelea ataweza kutafuta. Na pia nakuombea heri njema, Mungu atafungua milango.
Asante.
Uhimize wenzako wasiwe na ile roho ya kujiondoa uhai. Manake Mungu ana sababu, akipitishia hayo magumu ana sababu zake. Sawa? And to all my viewers, I believe these are very painful stories. And if you feel touched, Alice has placed her number. You can contact her and find a way on how you can support her. Till next time, I'm your host, Jal Msumba.